Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ustadh Ramadhani Ali Muhammad kutoka Madrasatul TAWHED Mweiga Nyeri. Mmeendelea na kuifundisha madrasa hii ya Tauhid kufikia sasa ni mwaka wa tatu, na tuko na wanafunzi zaidi ya 15, lakini wengine wameenda likizo, tumebakia na wanafunzi kidogo ambao tunaendelea na wao saa hii kwa sababu wengine walienda likizo. Na wanafunzi hao ndio kwamba tuko na fasulu thalith na thani na awali. Sasa nimebaki na fasulu awali, lakini yote thani na thalith wote wameenda likizo na tunaendelea vizuri. Na hapa tuko na wanafunzi kidogo ambao kwamba tutusomea baadhi ya masomo ambayo kwamba wanasoma. Kwa hivyo tunamkaribisha mwanafunzi wetu atusomee Qur'ani tukufu ili atufungulie katika masomo ya Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Samir bin Yusuf. Rahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara yashrabuna min qa'sin kana mizajuha kafura. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin-nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Muttaki'ina fiha 'alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Wadaniyatan 'alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadlila. Wa yutafu 'alayhim bi'aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Wa yusqawna fiha qa'san kana mizajuha zanjabila. Aynan fiha tusamma salsabila. Wa yatufu alayhim wildanun mukhalladun. Idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Aliyahum thiyabun sundus khudrun wa istabraq wa hullu.
أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Sadaqallahu alazim. Mtusomee fiki.
Almadatu lfiqhi, somo la fiki. Mal Islam, ni nini Uislam? Huwa dinu alladhi, ni dini ambayo kwamba baatha Allahu bihi, amemtimiliza Mwenyezi Mungu kwa dini hiyo, Saidina Muhammad, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshikie yeye. Lihidayati nnas, kwa ajili ya kuongoza watu, wasaadati, na kuwasaidia wao. Kama arkanu lislam, ni ngapi nguzo za Uislam? Arkanu lislami khamsatun, nguzo za Uislam ni tano. Al-awwal, ya kwanza, shahadatun, ni kukiri kwa maana kubainisha kwa ulimi, alla ilaha, kuwa pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika bwana wetu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Athani, ya pili, iqamu salat, ni kusimamisha swala. Athalithu, ya tatu, itau zakat, ni kutoa zaka. Arrabiu, ya nne, saumu Ramadhana, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alkhamisu, ya tano, hijjul bait, ni kuhiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, lilmustati, kwa mwenye uwezo. Ma maana ashhadu anna alla ilaha illa Allah, ni yapi maana ya kukiri kwa moyo kubainisha kwa ulimi kuwa pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu? Maanahu, maana yake, atakidu, ni kuitakidi, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, wahidun, ni mmoja, la sharika lahu, ana mshirika kwake yeye, fi ibadati, katika ibada zake, wala fi mulkihi, wala katika ufalme wake. Ma maana ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na maana ya kukiri kwa maana kubainisha kwa ulimi kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maanahu, maana yake, anna said, maanahu, maana yake, atakidu, ni kuitakidi, anna saidina Muhammad, kuwa bwana wetu Muhammad, rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lijamii khalki, wa viumbe vyote, wayajibu taatu, na yamfaa tumtii yeye, fima amara, kwa yale aliyoamrisha, watasdikuhu, na kumsadikisha yeye, fima akhbara, kwa yale aliyoyatolea habari, wajitinabu, na kujiepusha, maanaha anhu, kwa yale aliyoyakataza kwa hayo, wazajara, na akayakemea.
Mashaallah. Naam, kama unavyosikia tuko bado katika madrasa ya TAWHED na
Na bado naendelea.
Kama tulivyosema ama kama ustadhi alivyosema, wanafunzi wengi walikuwa wameondoka ondoka, wameenda likizo kwa sababu hapa kwanza ni mashinani, ni ndani, na tunashukuru kwa wote ambao wana support hii madarasa, alhamdulillah. Na lakini bado kuna wengine na tutasikiliza, lakini bado tunamsikiliza Samiri hapa, ustadhi mdogo hapa anapozidi kutukalilia masomo ambayo amekuwa akisoma hapa katika madarasa hii. So tunashukuru hiyo elimu yote ambayo unasikia anayoiporomosha hapa ni thawabu kwenu nyinyi ambao mnatusupport huku. Naam.
Ma najasatu?
Hiya dam, nayo ni damu, walqaiu, na usaa, walqaiu, na matapishi, walkhamru, na pombe, walkalbun, na mbwa, walinzir, na nguruwe, walbaulu, na mkojo, walkhaitu, na choo, warautu, na choo cha wanyama.
Ma auratu?
Auratu rajuli, uchi wa mwanamke, uchi wa mwanamme, ma baina suratin wa rukubatin, ni kati ya kitovu na magoti. Wa auratu marhati, na uchi wa mwanamme, na uchi wa mwanamke, jamiu badania, mwili wake wote, ila alwajia, isipokuwa uso, walkafain, na viganja viwili.
Ma salawatul khams? Ma salawatul khams?
Hiya subuhi, nayo ni asubuhi, wadhuhur, na dhuhuri, walasr, na alasiri, walmaghrib, na magharibi, walishau, na isha.
Madha taqulu ba'da tashahudin wa salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam?
Allahumma inni, e Mola wangu, hakika yangu mimi, audhu bika, najilinda kwako, min adhabi lqabri, kutokamana na adhabu ya kaburi, wa min adhabi nar, na kutokamana na adhabu ya moto, wa min fitnatin masihin dajjal, na kutokamana na fitna za masihin dajjal. Allahumma ghafirli, e Mola wangu nisamehe mimi, ma kadamtum, niliyoyatanguliza, wa ma akhrantum, na niliyoyachelewesha, anta almuqaddimu, wa ma asrartum, na niliyoyafanya kwa siri, wa ma aghlantum, na niliyoyafanya kwa wazi, anta almuqaddimu, wewe ndiye mwenye kutanguliza, wa anta almuakhiru, na wewe ndiye mwenye kuchelewesha.
Wa ma asrartu?
La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika, nisamehe mimi msamaha utakao kwako. Warhamni, na unihurumie mimi. Innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ndiye mwenye kusamehe na ni mwenye huruma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan, e Mola wangu tupe katika hii dunia mazuri. Wa fil akhiratu hasanatan, na kesho akhira utupe mazuri. Wakina adhaban nar, na tukinge na adhabu ya moto.
Tusomee somo la hadithi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhadithun, hadithi. Almarhalati alula, sehemu ya kwanza. Mara Allahu wal-Imamu Bukhari, hadithi zilizopokelewa na Imamu Bukhari, almutawafa, aliyekufa, sanata, mwaka 256, 256. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie yeye. Ahabbu lhadithi ilayya asdakum, maneno yenye kupendeza kwangu mimi ni ukweli. Inna khiyarakum, hakika ya mbora wenu, ahsanukum qadaa, ni mzuri wa kulipa. Aljarru ahaqu, jirani ana haki, bisakbihi, kwa ukaribu wake, ai bikurbihi, au kwa kukurubia kwake.
Hurmatin tijaratun fil khamri, imeharamishwa biashara ya pombe. La aqulu, sili mimi, wa ana muttakiu, aliyakuwa nimeegemea. Kullu marufin sadaqatun, kile jambo jema ni sadaka. Khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana, ni mwenye kuisoma Qur'ani, wa allamahu, na akaifundisha. Mara Allahu walimamu Muslim, hadithi zilizopokelewa na Imamu Muslim. Almutawaffa, aliyekufa, sanata, mwaka 261, 261. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie yeye. La yashrabanna ahadukum qa'iman, asinywe mmoja wenu aliyekuwa amesimama. Inna khiyarakum, hakika ya mbora wenu, ahsanukum qadaa, ni mzuri wa kulipa.
Mzuri wa kulipa.
Al-ayau min al-iman, haya ni miongoni mwa iman. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri. Kul amantu billahi, sema umemwamini Mwenyezi Mungu. Thumma stakim, kisha huwa na msimamo. Almaru ma man ahabba, mtu yuko pamoja na yule ampendaye. La yadkhulu jannatan qati'un, aingii peponi. La yadkhulu jannatan namamun, aingii peponi mwenye fitina. Ittaqun nara, waogopeni moto, walau bishiki tamri, japokuwa ni kwa koko ya tende. Ma tafaku alaihim Bukhari wa Muslim, hadithi zilizoafikiwa na Imamu Bukhari na Muslim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie yeye. Inna sabra inda sadmati lula, hakika ya subra ni zama za msiba wa kwanza. Idha jaa ahadukum jum'atan falyaktasil, akija mmoja wenu kwenye swala ya Ijumaa na oge. Inna dhulma dhulmatun yauma alqiyama, hakika ya dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Fafihima fajahidu, wafanye hao wawili wafanyeni jihadi, yani maana alwalidaini, wazazi wawili. Man la yarham la yurham, asihurumia watu Mwenyezi Mungu amhurumii. Wa ayu dai adwau min albukhul, ni maradhi gani makali kushinda ubakhili? Iyakum waddukhuli ala nisai, na wakataza nyinyi kuingia kwa wanawake. La yadkhulu jannatan qatiu, aingii peponi mwenye kukata udugu. Wahadha assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, barakallahu fik.
Amin. Sasa tuna wanafunzi wengine hapo, mabinti wa fasulu Raudha, wako nasema darasa la kwanza kabisa, grade 1. Sasa hao watatusomea somo la lugha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Firdaus binti Hussein.
Ismi Najma binti Yusuf.
Ismi Zainab binti Hussein.
Sisi ni wanafunzi wa Madrasa TAWHED kutoka Nyeri Mweiga. Tunasimama mbele yenu ili tuwasomee
somo la lugha. Lughatun arabiyatun, lugha ya Kiarabu. Miftahun, funguo. Alamun, bendera. Finaun, ukumbi. Salatun, kikapu. Milakatun, kijiko.
Jalasun kengele, ghilafun bahasha, sayaratun gari, darajatun baiskeli, waladun mtoto, jidarun ukuta, darun jumba, nahalun nyuki, faratun panya, sarirun kitanda, wisadatun pilo, hadikatun shamba, ghurfatun chumba, ushun nyumba ya denge, dakikun unga, huna hapa, aina wapi, ma kitu gani, hadha huyu mwanamume, hadhihi huyu mwanamke, tilka dhalika yule mwanamume, tilka yule mwanamke, man nani, ma hadha ni nini hii, hadha miftahu hii ni funguo, ma hadha ni nini hii, hadha alamun hii ni bendera, aina huna ni wapi hapa, huna finau madrasatu hapa ni katika ukumbi wa madrasa.
Mashaallah.
Wahadha, salamu alaikum
Wa hadha salamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam,
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
tusiwachoshe sana, ni kwamba tunavyosema tumependa tu kuleta feedback kiasi kidogo kuonyesha kwamba madrasa inaendelea, hata kama watakuwa wanafunzi tano ama wale ambao wanapatikana, ustadhi anajituma. Mimi mnanisikia niko nyuma ya kamera hapa ni Ustadhi Yusuf Wambugu. Na nashukuru kwa ustadhi wa hapa Mweiga ameng'ang'ana anafundisha, na kuna watoto wengine ambao hawako kama nilivyosema, walikuwa wameenda katika likizo kama mnavyojua maisha yalivyo siku hizi na namna ilivyo. Ikifika likizo kama hii, unakuta watoto wanahama, wazazi wanahama, wanaenda, lakini shule zikifunguliwa watapatikana hao watoto wengine. Ustadhi, sijui kauli yako ni ipi?
Mimi kauli yangu nasema tu wale ambao kwamba wanajitolea wazidi kujitolea, Mwenyezi Mungu atawalipa, kwa sababu hili sio jambo la mchezo, ni jambo la kheri. Ikiwa ukipajaliwa kupata ilmu, uko na pesa, pesa yako unaitumia kwa jambo la kheri, na ukipata ilmu, ilmu yako pia unaitumia kwa jambo la kheri.
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alijalia watu wenye pesa watumie pesa zao kwa mambo ya kheri, watakuwa sawa na wale ambao kwamba wanafundisha kama sisi.
Naam.
Na pia tungeomba Mwenyezi Mungu atuzidishie na azidishie na nyinyi, ili tupate kusaidiana na tupate msaada wa kujenga madrasa kubwa, ili tupate hata kama ni boarding ama kama ni ya mayatima, ili tuongeze ilmu katika sehemu hii ambapo kwamba ni sehemu ya makafiri, hakuna Waislamu wengi, ili Mwenyezi Mungu atujalie na tuwezeshe kwa hilo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi kama Ustadhi Yusuf nashukuru kwa yote. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.